Kufanya vizuri. Tunalotakiwa tuendelee kuliimarisha na tuangalie masoko vizuri, then itakuwepo. Ukisema leo mashirika mengi ya ndege duniani haya make much profit, isipokuwa yanafanya service kwa huduma nyingine, kukuza utalii, kukuza hicho sijui biashara, inachangia hivyo. Nafikiri mimi kwa maoni yangu hivyo, sio mtaalamu, huyu mtaalamu, mimi niko hivyo. Tujibu la mwisho la mtaalamu yule rafiki yangu pale.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, hilo swala la customer service test ya service ambayo wanatoa Air Tanzania kwamba sasa hivi wapo kwenye level gani, labda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hili la marketing zaidi na flavor ambazo wanatoa kama Air Tanzania, labda kwa niaba yako Mheshimiwa Waziri tuwape nafasi Air Tanzania wenyewe waweze kusikika.
Air Tanzania utajibu dada, Nitaongezea. Haya, nikwambia ndogo za mafunzo ya aina ya Cessna 172S. Hafla ya mapokezi na uzinduzi wa ndege hizo utafanyika katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu, yaani kesho. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua za kuifufua kampuni yetu ya ndege Tanzania ATCL kwa kuanza kuinunulia ndege na kufanya mabadiliko ya management na bodi ya wakurugenzi. Hadi Septemba mwaka huu, kampuni yetu ya ndege ATCL imeshapokea ndege mpya 12 ambazo zimenunuliwa na serikali. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili kubwa aina ya Boeing 77.7.